Binadamu. Na kwa sasa bwawa hili limejaa tope na kupungua kina, ambapo imesababisha maji kutoroka kirahisi wakati wa masika. Je, halmashauri ina mpango gani wa kujenga ukuta ili kudhibiti utorokaji wa maji? Mheshimiwa Mwenyekiti, majibu ni kwamba ni kweli kata ya Lugoli ina bwawa ambalo limeharibika tayari. Halmashauri iliwatuma wataalamu wa umwagiliaji kutoka Tume ya Umwagiliaji kuangalia na kubaini iwapo bwawa limejaa mchanga na utoro wa maji kupasuka, na kwa sasa bwawa hili limewekwa kwenye mpango na tayari andiko limeandikwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunasubiri matokeo, hivyo namshauri Mheshimiwa Duma awe na subira, swala lake limeshafikishwa mamlaka za juu. Wananchi wote waliohudhuria. Mheshimiwa Mwenyekiti, nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetuwezesha kufanikisha baraza letu salama. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru wewe binafsi kwa namna ambavyo umeongoza mkutano huu ambao ulikuwa na ajenda kadhaa ikiwemo ajenda za uchaguzi. Niwapongeze waheshimiwa madiwani kwa namna ambavyo wameonyesha ukomavu katika uchaguzi huu tunaoenda nao kumalizia katika awamu yetu ya 2020 2025. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika baraza hili tulianza kikao jana ambapo kuna maelekezo mbalimbali yalitolewa kuhusiana na maagizo ya halmashauri pamoja na pongezi ambazo mlitupatia sisi kama watendaji. Kwa niaba ya wajumbe wa kamati ya CMT, niwashukuru wajumbe pamoja na viongozi wote wa halmashauri ya wilaya Singida kwa namna ambavyo mmetupongeza sisi kama wataalamu, na niahidi kwamba tutaendelea kutekeleza majukumu yetu kwa kutumia weledi ambao tumepatiwa na Mwenyezi Mungu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna maazimio mbalimbali yametolewa katika baraza letu la kikao cha leo, na yenyewe pia niahidi kwamba tutana kwenye vikao vingine vya robo inayoanza tuwe tumeweza kuvikamilisha. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kusema haya sasa naomba nikukaribishe ili uweze kutufungia kikao. Karibu.
Asante sana.